Habari za wakati huu, karibu sana. Hii ni Mpenja TV, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Mr Updater, yule ambaye anakuletea matukio yote yanayojiri kimichezo bwana. Tupo katika mapumziko, ligi kuu soka Tanzania bara imesimama kidogo kupisha mechi za kufuzu kombe la dunia ziendelee. Timu ya taifa Taifa Stars tayari imekwisha anza mazoezi. Mara baada ya mapumziko haya, Haji Manara Bugatti, msemaji wa Young Africans Sports Club, ameondoka nchini Tanzania kwenda kula bata huko Dubai. Lakini Haji Manara hakuacha Watanzania hivi hivi, hakuacha wanasoka hivi hivi, amewaacha na kikosi chake bora cha raundi tano za mchezo yote ya ligi kuu soka Tanzania bara. Haji ameposti kikosi chake bwana, na nitakusomea comments kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haji amesema kwamba Diarra Djigui Diarra wa Young Africans yeye ndo namba moja, lakini Juma Shabani namba mbili kutoka Young Africans, lakini Dickson Job namba nne na namba tano anacheza Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye kikosi hiko hiko cha Haji Manara. Nambari tatu anacheza Kibwana Shomari kutoka Yanga, namba sita Aucho, namba nane Bangala, namba saba ni Jezu Moloko, namba tisa ama namba 11 huku winga ya kushoto ni Faisal Salum, namba tisa ni Mayanga kutoka Polisi Tanzania na namba 10 ni Fiston Mayele. Hiki ndiko kikosi changu bora, anaandika hivyo Haji Manara akisema hiki ndiyo kikosi changu bora hadi hivi sasa baada ya mechi tano za ligi kuu. Kama kuchambua tumeanza sisi, wakati huo bado wachambuzi wa michongo mpo Nyamigembo huko mnatusikiliza kupitia katika TV Ndege Les Graphics amemtaja ambaye ametengeneza graphic hiyo ni Felix Official Felix TZ. Sasa nikuonyeshe comment ambazo zimeweza kuwekwa katika ukurasa wa Instagram wa Haji Manara. Anko Shamte huyu maarufu kabisa ameandika kolo hata moja halipo hapa. Anko Shamte amewachokoza watu kwenye replay, kwenye comment yake kumekuwa na replays nyingi sana, watu wakicheka, wengine akiandika atawekaje kolo wakati alikuweka alitawekaje kolo wakati aliyoweka kikosi ni mashabiki wa Yanga, wengine wakitania. Lakini Oscar Oscar naye ameandika kuna kitu utakuwa umevuta hapo. Haji Manara pia akareplay comment ya Oscar Oscar kwa kucheka, akaandika jana sio ulininyongea wewe na Rizla kutoka Kaliua. Wanataniana taniana. Oscar Oscar na Haji Manara ni watu ambao wana masihara sana, wana mzaha sana, hasa katika masuala ya kimichezo. Shabiki maarufu wa Yanga Jimmy Kindoki ameandika upo sahihi. Fatma Abdallah Chikawe kutoka Azam TV ameandika, amecheka, ameweka comment za kucheka. Mchambuzi kutoka Klaus Privadinho naye amecheka kwenye posti hiyo ya Haji Sunday Manara. Lakini kitu ambacho kimeweza kuvuruga ama kuweka taharuki katika mitandao ya kijamii ni comment ya Haji Manara kwa mchambuzi wa Wasafi FM Ricardo Momo. Yeye ameposti picha ya Clatous Chota Chama akiweka hashtag akisema za ndani kabisa, ni swala la muda tu Tanzania. Kumbuka kuna dirisha la usajili. Sasa Haji Manara amecomment kwenye hiyo picha ambayo Chama amepostiwa akaandika karibu kwa Home of Champions Mwamba, watu wakisema Chama atarudi Tanzania, Chama atarejea Tanzania, lakini kwa sababu Haji Manara amemkaribisha Home of Champions, yani hii ilikuwa ni kauli ya Young Africans Sports Club kujiita wao ni Home of Champions, yani ni nyumba ya mabingwa ambayo ni Young Africans. Sasa watu wanasema je, Chama atarudi Yanga? Yani Chama akirudi Tanzania atakwenda Yanga? Ndo maswali ambayo watu wanajiuliza sana. Wengi wameandika, wamecomment pale kwenye ile, wamereply kwenye comment ambayo amecomment Haji Manara akiandika huo ulevi huo Manara, hebu uache. Wengine wakiandika, wengine wakicomment wakisema adorable, wengine wakisema zungumza atajua utaelewa mwenyewe. Comment ni nyingi sana jamani, wengine wakisema nina hamu Chama arudi. Watu wana comment mambo mengi sana kwenye comment hii. Je, wewe mwanamichezo unahisi vipi? Tetesi ndo hizo kwamba Chama anarejea Tanzania. Je, unadhani atarejea katika klabu ya Yanga ama klabu yake ya zamani ya Simba ama klabu ipi unadhani Clatous Chota Chama anafaa kwenda kuchezea? Kama itakuwa kweli atasajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili, mambo yatakuwaje? Nikukumbushe pia K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi Tanzania, ndio inatushika mkono wakati wote. Hii ni Mpenja TV, tunadhaminiwa pia na Robi Sportswear, duka kubwa la uuzaji wa viatu, moka, raba kali za mtoko, wanapatikana pale Kariakoo, Big Bone Shell. Wafate Robi Sportswear utapata huduma nzuri kabisa. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine, kwa heri.